Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi na mazuri. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I say kama ulivyokuwa na vibe na kwenye kucheza, mwe na vibe na kwenye kumshangilia Mungu kwa sauti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeangusha ngome ya Yeriko, si ndio? Basi ngome ianguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshangilie tena Yesu kwa sauti nzuri na safi kabisa. Amen. Kwa usoni jua ninaitwa Musa Fortunatus Mlangwa. Ni kijana ambaye nimeokoka. Naweza nisikwambie kama nampenda Yesu, lakini utajua tu kwamba nampenda Yesu maana niko hapa. Kwa hiyo upigie mstari. Amen. Na nipo hapa tu kukuaminisha kwamba kijana ambaye uko hapa kwamba unaweza ukaokoka na Mungu akajidhihirisha kwenye ujana wako huo huo. Kama Mungu alivyomtumia Yeremia, ndivyo na wewe Mungu atakutumia hivyo hivyo ukiwa tayari. Katika jambo lolote lile Mungu atakutumia hivyo hivyo kama ukiwa tayari. Hakuna excuses, hakuna kisingizio. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa. Imekuwa ni kipindi kidogo kabla sijasimama katika madhabahu ya nyumbani. Sasa leo nataka niitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuhakikishie tu kwamba wewe ambaye upo hapa, na namshukuru Mungu amempa mafunuo mtumishi kwa njia ya ndoto. Amesema usitoke. Ameona kwenye ndoto, anaambiwa na mchungaji uambiwe usitoke kwenye ibada, si ndio? Kwa hiyo ameshatia muhuri kwenye ndoto, nilishakuwa. So ukitoka ujue umesha miss ambacho Mungu alikuwa anataka akupe leo. Sasa kaa kwa kutulia kabisa vizuri kabisa, ili leo wewe ukawe msaada, Mungu akupe msaada na ukafanyike msaada hata kwa wajukuu wako wa baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru sana Mungu kwa neema hii na kibali. Asante kwa nafasi ambayo amenipa siku nyingine tena siku ya leo. Amen. Namshukuru mchungaji kwa kunipa neema tena na hii kibali cha kusimama katika madhabahu hii. Maana pia ni kuaminiwa huku, si ndio? Kwa lazima tumshukuru Mungu, sio kawaida. Kuna madhabahu kupanda mpaka unazeeka hujapewa madhabahu. Kwa hiyo hii ni neema ambayo tunapewa mahali hapa. Sasa wewe ambaye umekaa tu uko unabung'aa shauri lako, sisi tunaenda kwa staili hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu mshangilie tena Yesu kwa ajili ya kuwa na mchungaji ambaye ana maono makubwa. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mchungaji ambaye ana maono makubwa. Amen. Kwa sababu itafika point ambapo Zanzibar watakuwa wanampigia Theobald, tunaomba tuazimishe mtu wa kuhubiri, kwa sababu atakuwa na vifaa ni bandika bandua. Amen. Yaani atakuwa na vifaa bandika bandua mpaka anashindwa nimweke nani niache nani. Na itafikia tu atakuwa anatafuta mchungaji, tunaomba tusaidie kijana mmoja aje tusaidie kuhubiri ama kufundisha kwa kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama, omba kwa ajili ya neno.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya saa na wakati huu ambao Baba umekubalia kwa rehema zako sisi tuweze kuwepo mahali hapa. Asante Baba kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia katika wakati huu. Tazama tuko mbele zako Mungu wa mbinguni, ufahamu wetu, akili zetu na mioyo yetu inategemea, inakuangalia wewe, ya kwamba wewe Bwana unaweza kusema nasi, nasi tunaweza kusikia. Baba, naomba ukapate kufungua masikio ya rohoni na ule utu wa rohoni, ule utu wa ndani, ukaweze kuisikia sauti yako, ili ule utu ukaweze kupona, ukaweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Tazama Bwana, mkabidhi hata mtumishi wako mikononi mwako. Naomba Bwana ukamwezeshe lile neno ambalo Baba ameweza kuliandaa katika siku hii. Naomba Roho Mtakatifu ukaliatamie, ukalihuishe, ukaweze kuwa na nguvu ya kuweza kubadilisha mioyo ya watu na kuweza kufanya upya, ukaweze kuongea ndani yetu katika jina la Yesu. Baba, naomba mtumie sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na makusudi yako ambayo umekusudia katika siku ya leo. Katika yote Baba, ninakushukuru, nimelibariki jina lako takatifu, nimeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu mazuri kabisa. Amen. Basi naomba unipe sikio lako vizuri. Tuliza sikio la ndani na sikio lako la nje, lipokee, lipeleke vizuri kwenye sikio la ndani ili upate kuelewa na kufunguliwa na kusaidika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunakwenda kujifunza ujumbe ambao unasema amka kwenye usingizi wa umaskini. Amka kwenye usingizi wa nini? Wa umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Amka kwenye usingizi wa umasikini. Kitu ambacho ni nakifanya ama kitu ambacho nimekuwa nikiendelea kukifanya, Ninajaribu kumchunguza Mungu katika kila eneo ambalo ameniweka kwenye maisha yangu. Najaribu kumchunguza Mungu katika kila kitu ambacho anakiruhusu kuja kwenye maisha yangu. Amen. Unajua kila mahali kuna mapenzi yake, ama kila mahali kuna kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo hata kwa Mungu ana mapenzi yake. Sasa nilipokuwa ninajaribu kusoma Biblia, nikawa ninajaribu kuangalia, je, Mungu anasema nini juu ya mambo tofauti kwenye maisha yangu? Kwa sababu ukienda kwenye Biblia, ukitaka kujua habari za ndoa, Mungu kuna namna anaelezea habari za ndoa. Ukitaka kwenda kwenye habari za uponyaji, kuna namna Mungu anaelezea habari za uponyaji. Ukitaka kwenda kwenye habari za kazi, Mungu kuna namna Biblia inaelezea habari za kazi. Ukitaka kwenda kwenye habari za kufanikiwa, Biblia inakuelezea kwa habari za kufanikiwa. Sasa Biblia imecategorize, yani imespecialize sawa sawa na mapenzi yako wewe mwenyewe vile ambavyo unataka. Yani Biblia haijakuacha mtupu. Kila eneo la maisha yako imekugusa. So inataka tu wewe ufuate vile ambavyo Mungu anaeleza kwenye kitabu kitakatifu, kwenye hii Biblia, kwamba nini ufanye juu ya hilo ambalo unalo ama unapitia ambalo unalitaka, alafu yeye sasa ahusike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninajaribu kuchunguza Mungu anasema nini juu ya utajiri na Mungu anasema nini juu ya umasikini kwenye Biblia. Kwa nilipokuwa ninafanya uchunguzi na utafiti na kuangalia, nikakuta kwamba kumbe Mungu hapendezwi na umaskini wa mtu ambaye anaitwa mtoto wake, lakini Mungu anapendezwa na utajiri wa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nilipopita kwenye Biblia utakuta kuna maandiko mengi ambayo ina proof na inataka sisi tuwe matajiri, lakini hakuna andiko lolote kwenye Biblia ambalo linataka Mkristo awe maskini. Nikaona huu ndo mchongo na hili ndo dili. Nikasema ngoja niangalie vizuri kwamba kumbe tunatakiwa tuwe matajiri. Tuwe matajiri kwa namna gani? Nikajua kuna namna ambayo tukifanya tunakuwa matajiri. Na nikagundua kumbe ukiwa masikini, maskini haumpi Mungu utukufu. Maskini haleti utukufu kwa Mungu, bali maskini na fukara, mtu mwenye hali duni ambaye ni Mkristo, anamtukanisha Mungu, anamdhalilisha Mungu, na kazi ya Mungu nimegundua haiendi vizuri, haiendi kwa ufasaha, haiendi ipasavyo, kwa sababu Wakristo wengi ni maskini. Kwa hiyo nimegundua kumbe umasikini ndo chanzo cha kukwamisha huduma. Umaskini ndo chanzo cha kanisa kutukanwa. Umaskini ndo chanzo cha wachungaji kuambiwa wanakula sadaka za washirika. Kumbe ni sababu ya ujinga wa washirika wenyewe, wameshindwa kuamka na kutaka kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yao. Amen. Kwa hiyo nikapata wazimu kidogo, nikasema sasa hapa tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndio maana nipo leo kukuambia kwamba AMKA kwenye umaskini. Toka kwenye umaskini. Kimbia kwenye umaskini. Sisi ambao tumetoka familia ambazo ni maskini, huwa nikikaa nikipiga picha za nyuma za maisha yangu, dharau ambazo nilizipitia, watu jinsi walivyonikataa, jinsi nilivyoteseka kwa sababu ya umaskini, jinsi nilivyohangaika kwa sababu ya umaskini, jinsi ambavyo nilikosa mpaka haki zangu za msingi kwa sababu ya umaskini, huwa ninazidi kuwa na hasira za kufukunyua mambo, za kutafuta maisha kwa utukufu wa Mungu, ili niwe tajiri, ili utajiri wangu mimi ulete utukufu kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe mapenzi ya Mungu kwako wewe ni kuwa na utakatifu uione mbingu, lakini kabla hujaiona mbingu lazima uwe tajiri hapa duniani. Amen. Mtumishi, nisomee Warumi 12 hiyo. Nataka nikwambie mapenzi ya Mungu ni nini kwanza, ujue ni nini mapenzi ya Mungu. Kwamba unapookoka cha kwanza ni kitu kizuri na cha msingi kuyajua nini mapenzi ya Mungu ni nini. Mstari wa kwanza.
Tutasoma Warumi 12 mstari wa kwanza, nasema: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. 2, wala msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Unasikia? Mungu anasema upate kujua mapenzi yake yaliyo mema ya kupendeza. Kumbe unatakiwa ujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu when it comes kwenye swala la utajiri, when it comes kwenye swala la umaskini. Lazima ujue Mungu anasema nini juu ya habari za utajiri. Je, Mungu anapinga utajiri au Mungu anakataa utajiri? Amen.
Kwa hiyo ukishajua yale mapenzi ya Mungu, manake unaanza kufanya kazi sawasawa na yale mapenzi ambayo Mungu anayataka wewe uyafanye. So ukishajua kumbe mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na utajiri, basi unapambana na unafight kufuata maelekezo na ya Mungu ili wewe uwe utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Waefeso 5:14, kwa sababu hiyo msiwe wapumbavu, bali mjue ni nini yale mapenzi ya Mungu. Msiwe wapumbavu. Kwa hiyo unaposhindwa kuyajua mapenzi ya Mungu, wewe unaitwa mpumbavu. Usipojua mapenzi ya Mungu kwenye jambo fulani, wewe ni mpumbavu. Ndivyo Biblia imesema. Kwa hiyo ukiyajua mapenzi ya Mungu ni nini na ukaanza kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, wewe utaitwa mwerevu na sio mpumbavu. Utaitwa mwenye akili na sio mpumbavu. Ndio kinyume chake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Watu wa Mungu, lazima sisi kama Wakristo tuwe kindakindaki, kiunaga ubaga, tujaribu kutafuta ni nini changamoto zetu, ni nini shida zetu, ni nini matatizo ambayo yanatuzunguka kwenye maisha yetu, ambayo yanasababisha mpaka kazi ya Mungu isiende vizuri, ambayo yanafanya tusimpe Mungu utukufu, halafu tuyatatue kwa haraka iwezekanavyo. Lazima ujue jinsi ambavyo unaishi, unaishi vipi, nini ambacho ni changamoto kwenye maisha yako, ili sasa hiyo changamoto uitatue. Tunashindwa kuhubiri injili vizuri kwa sababu sisi ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nyenzo, hatuna zana, hatuna uweza wa kuipeleka injili vile ambavyo inatakiwa iende, kwa sababu hatuna fedha. Na hili ni tatizo kubwa ambalo kanisa la leo limebweteka sana kwenye umaskini, huku tukiamini kwamba umaskini ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wapendwa, ninakwambia hivi, umaskini ni tiketi ya motoni moja kwa moja, kwa sababu Biblia inasema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu. Haijasema tajiri hatoingia kwenye ufalme, wala haijasema ni ngumu tajiri kuingia kwenye ufalme, lakini imesema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Maana yake tajiri anaweza akaamua aende mbinguni ama asiamue, Biblia haijamfunga. Maskini unaweza usiende mbinguni na umaskini wako ni vile ambavyo unaamua. Kwa hiyo maskini na tajiri wote wana haki sawa ya kuiona mbingu. Hakuna mbingu ya maskini, hakuna mbingu ya tajiri. Kwa hiyo usije ukaacha kuwa tajiri kwa kiasi cha kwamba imesema Biblia hutauona ufalme afu ukawa maskini. Ukiwa maskini na kuhakikishia mbingu ndo hautaiona kabisa, kwa sababu maskini wengi ndo chanzo cha matatizo, maskini wengi ndo chanzo cha ulalamishi, maskini wengi ndo chanzo cha umbea, maskini wengi ndo chanzo cha chuki, maskini wengi ndo chanzo cha masengenyo, kwa sababu hawana kazi. Hakuna mbingu ya wanafiki, hakuna mbingu ya wenye choyo, hakuna mbingu ya wanafiki, hakuna mbingu ya wenye majungu na umbea. Lakini ukifanya research utagundua shida kubwa ipo kwa maskini na sio matajiri. Kwa hiyo tajiri ana asilimia 99.5 za kuona ufalme akiamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini tajiri kwa kuwa maskini, kwa namna ambayo unanungunika, kwa namna ambavyo unasema watu vibaya walioendelea, unakuwa na wivu, unaanza kuwasema amekuwa Freemason, anafanya hivi, kwa sababu tu wewe ni maskini, ni ngumu kuingia mbinguni. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watoza ushuru ni watu ambao wana fedha, makahaba ni watu ambao wana fedha, wanauza miili yao kwa ajili ya fedha. Hawa wanachukua ushuru yao ni fedha. Kwa hiyo hawa watu wenye fedha ambao wameshazitafuta, siku wanamjua Mungu, watatafuta kuyajua ni nini mapenzi ya Mungu, hawatakuwa na stress ya fedha. Kwa hiyo watainvest muda wao na akili yao na mawazo yao kumtafuta Mungu peke yake na sio stress za fedha tena. Lakini wewe umekaa hapa sasa hivi umebweteka, unawasema watu kwa hali yako mbaya, unawasema watu kwa sababu ya uduni wako, unawasema watu, kumbe hujui hiyo ni tiketi ya kuikosa mbingu. Nakwambia tena, maskini unaikosa mbingu, hakika upo. Wana wa Israeli walipolalamika, Mungu hakuwavusha kwa spidi, akawaambia ngoja niwapeleke chapuchapu mwende mkale asali na maziwa Kanaani. Walipomnung'unikia Musa, umetutoa Misri, umetuleta tuje kufa hapa kwa njaa, ni bora tungebaki Misri kwenye makaburi. Mungu hakusema kwa sababu mnalalamika, kwa sababu mnanung'unika kwa hali ngumu, Ya kukosa chakula, ya kuwa na njaa. Ngoja ni speed up, ngoja niwapeleke mchaka mchaka ili muwahi mkale asali na maziwa. Alichokifanya, akashusha nyoka wa moto wakawaua. Sasa mtu wa Mungu, iko hivi, wewe ambao unanungunika sasa hivi, unawasema watu vibaya kwa ajili ya mafanikio yao ambao Mungu amewabariki, kwa ajili ya utajiri wao, wewe mbingu huna, una adhabu kama wana wa Israeli. Sasa ndio maana nakwambia AMKA kutoka kwenye huo umaskini ambao wao unadhani ni dili kuwa na maskini na fukara, unadhani ni mchongo kuwa maskini na fukara. No, hakuna mbingu ya kwako, hakuna mbingu ya maskini. Mimi ni maskini, nitaona mbingu. Hakuna mbingu hiyo ya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana tunakuwa wanyonge kwa sababu tuko duni, tunakuwa watu wa kujipendekeza, kunyenyekeza. Kwa sababu nini? Sababu tuna hali mbaya. Unajua Wakristo wengi unyenyekevu wao sio wa kweli, sio kwa sababu wana Yesu ndani, sio kwa sababu ya Mungu na kuheshimu. Wakristo wengi ni wanyenyekevu, ni yes sir, yes boss, ndiyo mkuu, ndiyo bishop, ndiyo nani, kwa sababu ya njaa. Njaa itakufanya uwe mnyenyekevu, uwe mpole kwenye haki yako. Ndiyo unadhulumiwa, ndiyo unapigwa, ndiyo unaonewa, ndiyo, kwa sababu unajua nikifanya vurugu nitakula wapi? Sembe ndani sina, kiporo cha unga sina, sukari sina, umeme wa ruku sina, ada sina, nikifurukuta nitaishia pabaya. Hapo sasa ndio injili inatukanwa. Hapo ndipo Yesu anadhalilika. Yesu Mungu mwenyewe, Yesu Kristo Nazareth, anasema yeye alikuwa masikini ili sisi kwa utajiri wake, yani kwa utajiri yake alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa ajili ya yeye. Yeye anakuwa maskini. Alijua, mtu wa Mungu sikia, alijua kwamba huko ambako tuko kuna watu ambao bila kuwa na nguvu ya fedha, hata kama ni mtumishi wa Mungu utamtukanisha Yesu. Usipokuwa na fedha, hata kama ni mwinjilisti, Yesu atatukanwa. Usipokuwa na fedha, hata kama ni mchungaji, Yesu atatukanwa. Kwa sababu kuna misaada itaingia ambayo haina utukufu wa Mungu, halafu utajaa kwenye 18 watakupiga. Halafu baada ya hapo wanaenda kutangaza habari mbaya kuhusu wewe kwamba yule mtumishi sio. Wewe unataka kufanya deal na watu ambao unajua wanakutunzia siri kwa sababu ya fedha zao, lakini hawa hawa ndio baadaye wana washikaji zao, wana watu wao, wanawaambia mchungaji fulani, mtumishi fulani, bora ukipenyeza rupia anaitika kimya kimya. Mfalme wa Mungu, Mungu anaona analia, anasema huyu ni umaskini, na umaskini huu ameutaka yeye mwenyewe, sikupenda awe maskini. Akasema basi ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikavyo, uwe na afya na kufanikiwa. Kwa nini? Mungu anajua bila kuwa na mafanikio injili hii itatukanwa. Sikiliza, sio kwamba hapa hatuwezi kuhubiri injili. Hubiri injili tunaweza kuhubiri, lakini hatuna confidence kwa sababu ya hali duni na mbaya tulizonazo. Huwezi ukaenda kumhubiria mtu ambaye kila siku unamkopa. Huwezi ukamhubiria mtu injili ambaye kila siku anakupa unga. Huwezi ukamhubiria mtu ambaye kila siku anakupa sukari. Huwezi ukamhubiria mtu injili ambaye kila siku wewe unamgonga virungu. Hawezi. Kwa sababu gani? Hauna ushuhuda wa kuprove kwamba kwa Yesu kuna neema tele. Yesu ni kila kitu. Kwa Yesu hatupungukiwi. Unamaanisha kwamba kwa Yesu kuna njaa. Ndio maana kila siku unaomba, ndio maana unakopa, unapiga virungu, unaomba sembe, unaomba mchele, unaomba chumvi, unaomba sukari. Manake umeishiwa, huna kitu. Injili itaenda. Utanishawishi vipi mimi Musa? Unakuja huko peku. Utanishawishi mimi Musa, unakuja shati limechanika, alafu unaniambia Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu atakubariki, njoo leo kwa Bwana. Bwana kwenye njaa, kwa Bwana kwenye shida, kwa Bwana kwenye tabu. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo tumebweteka, tumeona utajiri sio kitu, tumeamua tukae tu hivi hivi, tumeridhika. Lakini sisi ambao tunataka tuwe na utajiri kama akina Ibrahimu, akina Ibrahimu akamwachia Isaka, Isaka akamwachia Yakobo. Sisi tuna dream na ndoto za kuachia watoto wetu, watoto wa tajiri Musa, wajukuu wa tajiri Musa, vitukuu vya tajiri Musa. Iende kama hivyo kwenye Biblia. Leo namuita Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu hawa watu walikuwa wana fedha, walikuwa watumishi wa Mungu na walikuwa wana fedha. Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa na fedha. Wewe ni nani leo umeokoka tu hapa kiembe samaki, alafu unasema tu utajiri ni mbaya, utajiri sio issue, wakati kuna watu ni mabilionea mpaka Mungu anasema kwa huyu hakuna kama Ayubu, na mwamba na mabilioni na matilioni kwenye akaunti zake. Hujifunzi kitu, hauamki. Wewe mtu wa Mungu, unasoma Biblia yako, utabaki kwenye usingizi wa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Amka kwenye usingizi wa umaskini. Amka kwenye usingizi wa umaskini. Biblia ikasema sisi tutakopesha mataifa, watakopa kwetu. Kwa nini Mungu aseme mataifa watukope? Anajua mkiwa watu wa kukopa kopa, watu wa virungu virungu, injili haitaenda, injili itakwama. Kwa sababu mnaowakopesha fedha hawa, mnaowakopa fedha hawa ndio wanaichafua injili ya Kristo. Alafu umekaa umerelax mwenyewe. Hilo vibe ambalo mnacheza huko kanisani, hilo vibe mlikuwa mnatoka nalo huko nje. Kwa vibe hilo hilo mnaangalia fursa ziko wapi, mnaangalia kazi imekaaje, unapiga kazi kwa vibe huku ukijua kwenye ufalme wa Mungu huku lazima mambo yaende. Yaani lazima watu wa duniani huko waje wakukope wewe mzee pesa, waje wagonge mlango, mzee tunaomba 10,000, waje wagonge mlango, naomba shilingi 5,000, wagonge naomba shilingi buku, naomba unga, naomba mchele, naomba sukari. Wao huko ndio waje wakuombe wewe. Ndivyo Biblia ilivyosema, sisi inatakiwa tuwakopeshe mataifa, sio sisi tukope kwa mataifa. Kukopa kwa mataifa ni kumdhalilisha Kristo. Anaposema mataifa hamaanishi Marekani, China, Zambia, Mozambiki, Kongo. Anamaanisha mtu ambaye hajaokoka. Mtu wa Mungu kujipendekeza na kusaidiwa na mtu ambaye hajaokoka afu ni Mkristo ni moja ya aibu kubwa kwenye ufalme. Kitu ambacho nikikataa na kinaenda mpaka sasa hivi. Wananikopa lakini mimi sikopi. Wananiomba mimi siwaombi. Na ni agano langu na Mungu kwamba sitakopa kwa mtu wa kidunia. Sitaomba, na nikikufuata ni mtu wangu ambaye nadili na wewe, na biashara ni partnership na wewe, na kukuomba sio rahisi kwa sababu wewe mwenyewe unajua Musa ni nani na anafanya nini. Kwa nilipopita hapa nikaona da, kumbe umaskini sio issue. Umaskini sio kitu kabisa. Ndio maana hapa sasa hivi tunapiga done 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 ya kupeleka injili, pastor kahubiri. So pastor anashindwa kwenda kuhubiri. Kwa nini? Kanisa halina hela. Na sio kwamba halina hela, kanisa limetaka kutokuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima watu wa Mungu tuelewe kwamba huu umaskini, na leo ninakufundisha kitu ambacho nilioja kukisikia. Hivi unajua wewe umaskini wako na tabu zako na shida zako ndio chanzo cha majanga ya nchi. Niwahi fundishwa, nitakuonyesha leo. Prove here. Mimi na prove hii ni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo lazima ni proof kibibilia. Kama unaiamini Biblia hii, mimi nakuprovia leo kwamba kuna shida nyingi sio kwa sababu ya dhambi za dunia. Kuna shida nyingi sio kwa sababu ya shetani. Kuna shida nyingi huko duniani na kwa watu wa dunia na wewe pia, kwa sababu yako wewe ambaye umekaa hapa na kukumbatia umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuwa na fedha, umuhimu wa kuwa na hali nzuri. Yesu kabla hajaanza huduma, Yesu kabla hajaanza huduma, alipotoka kubatizwa na kila kitu, si ndio? Amebatizwa tayari, ametoka nyikani. Mwanafunzi wa kwanza kumwita ni nani? Petro. Biblia inasema katika Mathayo 4 pale 17 18 inasema, 22. Biblia inasema alikuwa anapita kwenye ng'ambo ya nini, kwenye kando ya bahari Galilaya, akamwona mtu mwenye Simoni wa Petro akifanya nini? Akitengeneza nyavu. Akamwambia nifuate. Sikiliza hapa mtu wa Mungu. Yesu anaenda kule kando kando ya bichi, tuseme Zanzibar hii, si ndio? Si kuna bichi. Yesu anapita kando kando pembezoni mwa bahari kwa wavuvi. Anakutana na Petro, anakutana na Andrea na Zebedayo. Yesu akawaambia nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Nimetafuta na nikachunguza na nikapeleleza, nikataka nijue ni wapi Yesu alinena kwanza kwa lugha ili kuwavuta. Hamna. Ni wapi Yesu alianza kuomba ili kuwavuta wanafunzi? Hamna. Ni wapi Yesu anawafungia kwa ajili ya wapate? Hakuna. Sema nini? Sikiliza. Yesu alikuwa tayari amejipanga. Yaani Yesu wokovu ulikuwa uko ndani yake tayari.
Kwa hiyo anataka apeleke wokovu kwa watu ambao hawana wokovu. Lakini silaha ya kwanza ya kumvuta mtu ambaye hajaokoka ni vile ambavyo unaonekana, sio kunena kwa lugha. Kwa sababu kunena kwa lugha utanena chumbani kwako, utanena kanisani. Huko nje hawatahitaji unene kwa lugha ili wakuelewe, kwa sababu hawajaokoka. Huko nje hawatahitaji maombi ili waokoke, hawana Roho Mtakatifu. Huko nje watataka wakuone huyo Mungu unayemwabudu amefanya nini kwenye maisha yako wewe kwanza. Yesu anawatokea, anawaambia nifuateni. Hakuna Petro, Andrea wala Zebedayo aliyosema hapana. Kwa nini? Yesu alikuwa yuko loaded. Yesu alikuwa ameng'aa. Yesu alikuwa vizuri. Yesu alikuwa anaonekana kwamba ni tajiri. Ndio maana walipowaambia hawakugoma. Akija Bakhresa hapa sasa hivi, Bakhresa aingie humu kanisani, aingie nyumbani kwako, akwambie Mzee Mika, nifuate, nitakupa biashara kubwa kuliko hii. Utahoji? Kwa nini usihoji? Why? Because unajua Bakhresa ni tajiri, ni bilionea. Kwa biashara anayoifanya ni kubwa kuliko ya kwangu, inalipa kuliko ya kwangu. Ndio maana wakina Petro walijua biashara ya Yesu inalipa kuliko ya kwetu, tukimfuata ni dili kubwa kuliko la kwetu. Why? Alipokuwa amejiweka, alipokuwa anaonekana, hakuwa mnyonge, hakuwa mchovu. Wakaona dili ni hili hapa, tupa nyavu ziende na maji, tupa mtumbwi uende na maji. Leo tumeokota dodo, mwamba huyu hapa ametutoa kimaisha. Wakamfuata Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa yuko vizuri, alikuwa anaonekana vizuri, alikuwa amevaa vizuri, alikuwa anaongea ameridhika, hakuwa mwenye njaa. Angekuwa na njaa wasingemfuata. Huwezi kwenda kwenye biashara ya mtu, anauza karanga, anauza nyanya, anauza kibanda, anauza gongo, unamwambia acha kuuza gongo, njoo kwa Yesu. Acha kuuza bangi, njoo kwa Yesu. Acha kuuza nyanya, njoo kwa Yesu. Atakapokuja kwa Yesu una nini cha kumpa? Kwa sababu Yesu alipowaita wakina Petro, Yesu alipowaita wakina Andrea na Zebedayo, aliwapa kazi ya kukua wavuvi wa watu, aliwabadilishia kazi. Hii tunajifunza tunapoenda kuhubiria watu, ili tuwavute kwa Yesu, tuwatoe sehemu mbaya. Lazima tayari tu tume na miradi na system za kuwaweka ili waone ni raha kabisa kuja kufanya kazi kwetu na sio kazi zao. Wakristo walokole kwa miemuko ya wokovu, unaokoka leo, unachukua spika leo, unaenda barabarani, unaenda Kwerekwe, unaanza kuambia njooni Yesu kwa Bwana, wakati hauna ishi yoyote, hauna chochote. Akiacha kuuza gongo huyo mama ambaye anasomesha watoto wake kwa gongo, wewe utampa pesa ipi ya kusomesha watoto? Akiacha kuuza bangi, huyo anauza bangi ambaye anakula, baba anakula, watoto wanakula, wajukuu wanakula, anauza bangi. Unamwambia acha hiyo bangi, njoo kwa Yesu, Yesu atakupa maisha. Wewe mwenyewe hauna maisha. Sio kumuua njaa huyu mtu, sio kumuua njaa huyu mtu. Tujifunze kwa Yesu. Ndio maana nawaambia Kristo lazima unapopeleka injili, acheni injili ya kukariri, acheni injili ya mazoea ya mwaka 90, mashati makubwa, suruali kubwa, kiatu hakina dawa, umepauka, Yesu ni Bwana. Bro, sasa hivi injili ni ngumu. Lazima ujikoki kwanza ili wavute watu katika njia zote. Wakikuona ulivyovaa wajue una Yesu, wakiona michongo yako wajue una Yesu, wakiona unavyoishi wajue una Yesu, wakiona kazi yako wajue una Yesu. Sio unawahubiria watu afu unawaua kwa njaa. Huwa hatuachi kazi, huwa tunabadilishiwa kazi, huwa tunaacha dhambi tunapookoka. Yesu alipomkuta kahaba alimwambia, wewe kahaba usitende dhambi tena kuanzia leo. Lakini kwa kina Petro hakuwaambia msivue tena, aliwaambia njooni niwape kazi nzuri. Watu wa Mungu, mnasoma Biblia nyinyi, mbona mnapoteka hivi vizembe kabisa? Aliwabadilishia kazi. Waiteni watu kwa Yesu tukiwa tayari tumejitengeneza. Uwe cha kumsaidia unayemwokoa. Akikuomba 10,000 mpe, 20 mpe, 50,000 mpe. Ndio maana kanisa halijai. Sisi ni chanzo cha njaa na matatizo hata huko nje. Je, inatukanwa kwa sababu ya uzembe wako tu, ambao umeamua tu kaa ni dili, umaskini ni hivi, kukaa hivi ni hivi, umekaa tu hapo umeridhika. Toka, amka kwenye huo umaskini, toka amka kwenye huo umaskini, toka kwenye usingizi wa umaskini. Unajua hata kama anapokuambia amka, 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 manake ufufuke katika wafu.
Maana kuna watu ambao tayari wamekufa. Kuna watu ambao wameshafia kwenye umaskini, wamekufa totally. Lakini kuna watu ambao ndani kuna roho za utajiri, sio za umaskini, lakini wamesinzia katikati ya wafu. So wao wanajua hao wamesinzia, wako pamoja nao, kumbe hao washakufa. Anakuambia amka wewe usinziae, ufufuke kutoka katika wafu. Maana yake nitakuangazia. Mungu anataka utoke hapo kwenye usingizi wa umaskini, alafu yeye akuangazie. Kukuangazia ni kukuonyesha nini cha kufanya sawa sawa na matakwa yako. Unapoamua kuamka asubuhi, unajua naamka naenda kazini. Unapoamka unajua naenda kwenye kibanda changu. Unapoamka unajua naenda kuuza nyanya. Mungu anapokuambia amka, anajua kabisa wapi unataka kwenda. Yeye anasema nitakuangazia. Maana yake nafungua milango, nafungua njia, ukiendee kila ambacho wewe unakitaka ndani yako. Unachimba mitaro miaka 10. Unachimba mitaro miaka 10. Unamsaidia fundi kujenga miaka 10. Unabeba tofali miaka 10. Unapiga debe miaka 10. Mtu wa Mungu kweli, mlinzi KK security miaka 10. Yaani ni hivi, wewe ndio unaambiwa amka. Wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Wewe usingizi wa umaskini, amka. Chimba mitaro mwaka mmoja. Mwambie Mungu hapa sio kwangu, niangazie njia, nimeamka. Wache wanaochimba wachimbe. Beba tofali mwaka mmoja, mwambie Mungu nimeamka, tofali sio level zangu, niangazie njia. Kuwa mlinzi mwaka mmoja, alafu amka, mwambie Mungu niangazie, muda wangu umeisha. Mimi sio wa mlinzi, mimi sio wa zege, mimi sio wa tofali, mimi sio wa mtaro. Na kuna maana naenda kwenye utajiri. Niangazie njia ya utajiri. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili yako Mungu. Nataka niwaonyeshe kwamba Mungu unaweza. Sijasoma lakini umeniambia niamke uniangazie. Kwa hiyo elimu haina issue, uwezo hauna issue, umri hauna issue, kwa nilikotoka hakuna issue. Unataka niamke, na mimi naamka asubuhi ya leo. Baba niangazie international levels, Mungu niangazie, mataifa wajue, Mungu niangazie. Injili sio kembe samaki, injili ni ya kidunia. Mungu nipeleke huko kwenye nchi zao. Postia juzi clip na wazungu kama 15 20 waniangalia kama wametulia, nasikiliza. Rohoni mwangu nikasema nipindue maelekezo niwaambie Yesu. Yaani nimekaa na mzungu weupe wote paka kama hivi. Alafu niko hapa kwa sifa kabisa, Son of God. Alafu naanza kuambia kila mmoja yuko hivi makini, hakuna kuchati. Wewe una chati sasa hivi badala. Hakuna kuchati. Nawapa lecture ya resort. Wafuate utaratibu, wafuate kanuni na sheria zake na maelekezo yote, wapite humo humo. Nasema nyinyi kama mnavyonisikiliza hivi, rohoni mwangu hivi, ipo siku yani mamia weupe tu watasikiliza injili. Weupe tu watasikiliza injili. Wewe kama hutaki kusikia, Yesu aliwaambia nyinyi msipopiga nini mawe haya. Ndio mimi ninapohubiri sikuhubiri kama vile nakuhubiria wewe, nahubiria dunia. Nashukuru Mungu tu alompa maono Peter, akaja na hii masuala ya teknolojia haya, tunaenda viral. Tunaenda viral. Ndivyo tulivyoamua, tumeamka. Oa, tumeamka mwaka huu, tushaamka wengine. Wewe kama bado umelala, endelea kulala hapo hapo. Wewe tunaamka kuangalia fursa, tunaangalia opportunity, upenyo wa kutokea. Tufanyeje tuwalete watu kwa Yesu? Tuwaaminisheje hawa watu? Tukiwaambia acha unachokifanya, njoo kwa Yesu, asiulize mara mbili. Ukimwambia acha bangi, asiulize mara mbili. Ukimwambia acha pombe, asiulize mara mbili. Akimwambia acha kuuza gongo, asiulize mara mbili. Aseme Musa anakuja, Mika anakufuata, Peter anakufuata, aje bila kuhoji. Na kija huku sasa unamrudisha, tutafanikiwa nini? Tumeacha kuuza gongo, tumeacha kuuza bangi, tumeacha kuuza sigara, tutapata nini? Mwambie huku ni double impact. Huku kwanza hapa duniani mtatetemeka sana, mtatajirika. Cha pili, mnaurithi ufalme. Ni faida mara mbili. Ulikuwa unauza gongo, ulikuwa unauza bangi, ulikuwa unapata hela ya kujikimu, lakini umekuja kwa Yesu, nimekuthibitishia kwamba mbingu unayo na utajiri unao. Na ndio kanuni ya Mungu, na ndio formula ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, mbingu uipate na utajiri upate. Mbingu uwe nayo na fedha uwe nayo, mbingu uwe nayo na mali uwe nayo, maisha uwe nayo, utakatifu uwe nao. Mbinguni uingie na fedha zako uingie nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tuamke.
Umaskini huu ni chanzo cha matatizo, ni chanzo cha shida, chanzo cha mabalaa kwenye nchi na kwenye kanisa. Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Hagai. Mtumishi, fungulia Hagai. Hagai sura ya kwanza.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, si ndio? Mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehoshadaki kuhani mkuu, wa kinywa chake Hagai nabii kusema. 2. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Amen. Ashi kwanza hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka sasa nikuonyeshe kwamba Biblia inajaribu kutuelezea juu ya habari ya wana wa Israeli kwamba ambao hawa watu walikuwa busy na mambo yao. Unajua Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Lakini mistari ambayo tumeisoma sasa hivi ni watu ambao walikuwa wameuacha ufalme wa Mungu kwanza, alafu wanashughulika na mambo yao wenyewe. Wanasema huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Mungu, huu sio wakati wa kutengeneza mambo kwenye nyumba ya Mungu, bali huu ni wakati wa kwetu sisi. Wakati nyumba ya Bwana inaharibika, wakati nyumba ya Bwana imekaa hovyo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kufanikiwa kwetu sisi, kwa nini hatufanikiwi? Tunaanza kutafuta mambo yetu kwanza sisi, alafu tunaacha mambo ya ufalme. Tunatafuta mambo ambayo Biblia inatuambia ama Mungu anasema atatuzidishia, alafu tunaacha kufanya vitu ambavyo tukivifanya Mungu yeye atafungua milango kwa ajili yetu. Kumbe nyumba ya Mungu kuharibika, nyumba ya Mungu ikiwa imekaa vibaya, kanisa likiwa liko vibaya, kanisa likiwa halina vitendea kazi, kanisa likiwa chafu, kanisa likiwa halijapambwa, kanisa likiwa halijatengenezwa katika ubora wa viwango vya kuitwa hekalu la Mungu, Mungu huwa anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapowaza kufanya mambo yako, cha kwanza lazima ufikirie nyumba ya Mungu. Anaposema ufalme wa Mungu kwanza, maana yake unataka kuanza biashara, lakini lazima kabla hujaanza biashara uwe na cha Mungu kwenye kichwa chako ambacho tayari unakifikiria kukifanya. Unataka kufungua kampuni yoyote, lazima ujue kabisa kwamba kuna cha Mungu lazima ukifanye. Lakini kuwa busy na maisha yako tu na mambo yako peke yake, hiyo yote ni kutafuta ufalme wako wewe, yani ni kutafuta mambo yako wewe, halafu ya Mungu umeachana nayo. Kwa hiyo kumbe basi tunajifunza tunapokuwa busy na maisha yetu na mafanikio yetu na mambo yetu, tukaisahau kanisa kulitengeneza, Mungu anakasirishwa sana. Na hapo ndipo laana zinaanziaga. Mafanikio hatuyaoni, baraka hatuzioni, kupenya hatukuoni, kwa sababu Mungu anachukizwa na nyumba yake kuwa mbaya, alafu sisi tuna shine. Kwa hiyo unapofanya michongo yako yoyote, lazima kwenye akili yako, kwenye mindset yako ufikirie kila siku una nini unafanya kwenye nyumba ya Mungu, ili sasa Mungu akuzidishie yale ya ziada. Kwa sababu gani? Kwa Mungu hatufanikiwi kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa Mungu hatufanikiwi kwa sababu tunakimbizana sana. Kwa Mungu hatufanikiwi kwa sababu tunashinda tunatafuta kazi. Kwa Mungu hatufanikiwi kwa sababu tuna elimu kubwa. Kwa Mungu hatufanikiwi kwa sababu sisi ni wasomi. Kwa Mungu tunafanikiwa kwa kufuata maelekezo na kanuni za Mungu vile anavyoelekeza. Anaposema utafute kwanza ufalme, utafute ufalme. Maana yake kwanza Mungu, vya kwako baadaye. Ukianza vya kwako alafu unagusa kwa Mungu, maana yake Mungu hana dili na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti kazini nikamwambia nataka kuolewa. Nikamwambia, wanajua mimi ni mchungaji, akanifuata.
Akanipa barua bahasha na nini. Nikamwambia sikiliza, Biblia inasema utafute kwanza ufalme wake. Labda umefundishwa kwa namna ambayo watu wamekupiga, ngoja nikufundishe maana ya ufalme kwanza, alafu mengine baadaye. Nikamwambia sikiliza, lazima ujue kwanza unaingia kwenye ndoa, lakini lazima kwanza usome changamoto na matatizo ya ndoa. Ukishasoma changamoto na matatizo ya ndoa ambazo watu wanapitia, wewe kaa nyuma, angalia, relax, alafu tafuta tatizo liko wapi. Usipoona tatizo, nenda mbele za Mungu. Nikamwambia sikiliza, kabla hujabandika pete yako hiyo, chukua sadaka yako wewe na mchumba wako na mume wako, alafu nendeni kwa mchungaji, mwambie Bwana, tumekuja kwanza na ufalme kwanza. Maanake kabla wanadamu hawajatupokea, mbingu itupokee. Kabla wanadamu hawajatukubali, mbingu itukubali. Kwa sadaka yetu hii hapa, na ndoa hii isiwe kama ndoa zingine ambazo nimeziona, ambazo nimezisikia. Ndoa yangu iwe tofauti, iwe uniki, iwe ya furaha, iwe ya amani, iwe ya upendo. Ugomvi, fujo na matukano nisikie kwao na sio kwangu. Kwa sadaka hii naanza na ufalme, mengine zidisha. Kamwacha. Jaribu hii uonje kwanza, alafu utakuja uniambie. Usidanganywe kwamba jinsi ambavyo mtumishi ndoa ni ngumu, labda ya kwako na ya kwangu itakuwa ngumu. Tusipiane mikumbo, tusifosiane kuigana maisha. Kama ndoa yako ni ngumu mama, ni ya kwako. Kama ndoa yako ni ngumu baba, ni ya kwako. Kila mmoja anapokuwa na mpira mguuni anajua jinsi ya kucheza, kwa kisigino, kwa bapa anyoshe, ama kwa kichwa. Kwa hiyo tusichongeane ndoa ngumu. Ndoa sio ngumu, kuna namna wewe tu umeamua kuswitch. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mnaelewa ufalme wa Mungu kwanza. Mungu anafurahishwa na kwanza na ufalme. Mungu anafurahishwa unapoanza una fedha, lakini anataka awe alfa kwanza, asiwe omega. Ndio maana anasema yeye ni alfa na omega, lakini wewe mtu wa Mungu umemfanya kuwa omega, umemwacha kuwa alfa. Maana yake umegeuza mafaili. Wewe huwezi kusoma kushoto kwenda hivi, sio wewe. Huwa tunasoma kwenda hivi, sio hivi. Si mnajua? Unasoma kwenda hivi kushoto. Huwa tunaenda mkono wa kuume wa mwamba alikokaa. Alfa ni omega. Kwa unapoanza nenda kwenye Biblia, mwambie wewe ni alfa na omega. Nimeanza na omega, nimeanza na wewe alfa, nimeanza na wewe alfa, nimeanza na wewe alfa, ambaye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo wewe ndio unatangulia kwenye biashara yangu, wewe unatangulia kwenye ndoa, unatangulia kwa watoto, kwenye duka langu, kwenye kazi yangu. Wewe ndio omega, wewe ndio alfa. Anza alfa, omega sijui itakuwaje, lakini wewe ni alfa kwangu. Unafanya mambo yako. Kula bata huko, una enjoy, unasumbuka na Mungu alivyo mwingi wa fadhila, amekupa neema ya afya safi, nguvu nini. Alafu sasa unamgeuza, unamfanya kuwa kwanza huyu na huyu omega, huyu wa mwisho. Bro, kwenye ulimwengu wa roho, the way unavyo act ndivyo Mungu anavyopokea na kuangalia. Yaani unapomwanza ya kwako kwanza, alafu hujaanza na Mungu kabisa, maana umeshamgeuza. Sasa unasema mwanaume amuoe mwanaume, mwanamke amuoe mwanamke. Unageuza kabisa na kufanya kuwa omega. We Mungu ni wa mwisho kwenye kazi yangu, wewe ni wa mwisho kwenye biashara yangu, wewe ni wa mwisho. Jaribu sasa, mtumishi, endelea, alafu uone athari na matokeo ya umaskini. Endelea tano, mtumishi.
Endelea 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu,
Chia hapo hapo. Anasema mtu wa Mungu, niko hapa kukuambia hivi, leo hii, mchana wa leo, itafakari njia yako kwanza, kabla hujamlalamikia Mungu, kabla hujawalaumu watu, kabla hujasema wamekukataa, wamekukimbia, kabla hujasema maisha ni magumu, anza kwanza kutafakari njia yako.
tafakarini njia zenu.
Anza kwanza kutafakari njia yako. Anza kwanza kutafakari njia yako. Usiwe mwepesi wa kusema na kulalamika. Anza kwanza kujichunguza, anza kwanza kujitafakari. Mungu kwako ni alfa ama ni omega? Tumeshaendelea tano.
Amen. Namba 6 inasema tena, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia?
Amen.
Hapa mstari wa 5 anasema kila ambacho unakifanya hakifanikiwi. Unapanda lakini unavuna kichache. Yaani kila ambacho unakifanya kinakuja kinyume na matarajio yako wewe. Kila ambacho unakipigania kinakuja kinyume na matarajio yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu anasema huku nyuma ameanza kusema ya kwamba tumekuwa busy na mambo yetu, tunatafuta kwanza mambo yetu, alafu ufalme tunausahau, ufalme tunaacha, kanisa tunaliacha, kanisa tunalisahau, tunashughulika na mambo yetu, alafu ya Mungu tunayaacha. Kwa hiyo anasema kila ambacho tunakifanya hakifanikiwi. Watumishi wa Mungu, acheni kumsingizia shetani. Shetani hahusiki kwenye mikwamo yako, shetani hahusiki kwenye tabu zako, shetani hahusiki kwenye shida zako. Watumishi wa Mungu wengi wanaadhibiwa na Mungu mwenyewe. Sisi tumeshaokoka, tumeshatolewa kwenye ulimwengu wa giza, tupo kwenye ulimwengu wa pendo la mwana wake wa Yesu Kristo, kwenye msamaha wa dhambi. Sisi ameshatuokoa kutoka huko. Maana sisi tunamilikiwa na Mungu mwenyewe. So hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya lolote kwako wewe ambaye umeokoka kama sio Mungu mwenyewe kuruhusu. Lakini hila hapa Mungu mwenyewe ameamua kufunga baraka, ameamua kuifunga kazi, amefunga biashara, amefunga njia zako usifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu umemsahau yeye na mambo yake. Tunapokuwa tunawaza habari za ufalme na mafanikio, lazima tuwaze na juu ya vizazi vyetu ambao tunaviacha. Yaani wewe ukiwa unakula na kushiba sasa hivi, hakikisha kwamba na mwanao akija ale na kushiba, na mjukuu wako ale na kushiba. Ndio maana anasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza, ili tunapokaa kwenye position ya kubarikiwa na Mungu, hizo baraka zisiwe kama mto unaopita, zikae kama vijito vya maji vinabubujika. Wewe ule, watoto wale, wajukuu waje kula. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mnaweka mishahara kwenye mifuko iliyotoboka, mnakula mshibi. Watu wa Mungu, mnajua unaweza ukanunua debe la sembe ukashangaa wiki limeisha na mko watatu. Hamjawahi kuona? Yaani unarehemea vitu, unanunua sembe, unanunua unga, unanunua dagaa tonge, dagaa la kuosha, unanunua kuku, unaweka ndani. Baada ya wiki mama anakuambia vimeisha. Umewahi kufikiria? Sio masiara. Unapiga hesabu mwanaume kichwa kinawasha. Vimeisha wiki, anakuambia vimeisha. Unaweza ukampiga mke wako, unaweza ukamlaumu mke wako, unaweza ukamtupia lawama mke wako, kumbe ni Mungu anavipeperusha. Amesema. Why? Kwa sababu umesahau kazi yake, umesahau nyumba yake, umemsahau ufalme wake. Kwa hiyo anakupiga sio kwa lengo la kukuumiza, kwa lengo la kukuamsha, ili ujue kwamba yeye anachokitaka, anza na ufalme wake kwanza, hayo mengine atazidisha. Unayohangaika nayo Mungu hataki uhangaike nayo, anataka uhangaike na yeye, yeye ahangaike na ya kwako. Naweka mishahara, watu wa Mungu, ipo hivi. Sisi ni mashuhuda. Mimi ni mashuhuda wa watu wengi ambao nikiwaangalia natamani nigeuke niangalie nyuma. Mishahara hakuna. Kuna mtu unafanya kazi miaka 15. Fikiria haraka haraka, miaka 20 mtu ameachiliwa, miaka 10 mtu ameachiliwa, miaka 5 mtu ameachiliwa. Sasa hivi kuna mtu tangu mwaka 2000 yupo kwenye ajira. Tukiamka hapa twende kwake, tupe shilingi 50,000 ana. Na huyu mtu analipa milioni, analipa 800,000, analipa 500,000, analipa 200,000. Sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe hivyo, hana shilingi 100. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemsahau, Mungu amemwacha. Wameona Mungu sio dili, wameona pambane na kazi zao. Sasa Mungu anachokifanya anatoboa mifuko. Maana kila fedha unaoipata hautajua inapitia wapi. Hakuna cha chuma ulete. Anayezichuma ni Mungu. Anazichukua, anapeleka kwenye ghala lake kwanza. Anachukua, anatia kwenye ghala lake kwanza. Siku ukifunguka akili na maarifa, ukajua mbona napigwa, acha nitafakari njia zangu, nirudi kwa Mungu. Mungu anafungua lile ghala ambalo alikuwa anakutunzia, anaanza kuzimimina. Hapo ndipo